Hiyo suti ulioivaa ndio utakaivaa siku ya harusi yetu.
Wewe ni nani? Na hapa nimefikaje?
Mimi ni mkeo mtarajiwa, na hapa ulipo ni ukweni kwako.
Oya, mbona tunashtuana mzee?
Hakuna kitu.
Kuna kitu. Alafu wote tulilala na vipenzi hapa. Hiyo sote umetolea wapi?
Samahani kwa kukushtua. Vipi, uko sawa lakini?
Usijali, I'm fine.
Samahani kaka, hii ni business card yangu, utanitafuta na mazungumzo na wewe, na hii pesa kidogo itakusaidia kwenye mahitaji yako.
Samahani. Naitwa Mike. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Shemsa.
Oye mboyo. Njoo. Oya, nigee mali yangu.
Mali gani babu?
Kwa babu, mbona nataka paka nitumie nguvu wakati vitu vingine vya kuelewana? Nipe mali yangu basi. Umeongea muda wote unielewe. Mali gani vipi?
Mike. Vipi, mbona kama uko sawa? Halo?
Samahani, naomba kuongea na Mike.
Simu yako.
Hello?
Pole sana kwa changamoto zilizokukuta.
Wewe ni nani?
Mimi ni yule dada tuliokutana pale njiani.
Ina maana ni Shamsa?
Ndiyo, ni Shemsa.
Na umepata wapi namba?
Namba unayopiga haipo. Tafadhali. Namba unayopiga haipo. Tafadhali.
Kuna nini kwani? Mbona unaonekana kama umepagawa? Eh bwana eh. Du. Ah, mtoto mkali kinoma kupa babake. Kisikia zali zalina ndo hili. Ngoja nimlambie lips huyu. Ah. Hebu ngoja niachane naye, inawezekana hapo ukaenda kumvamia Kumbe mke wa mtu.
Chingi,
Hivi ni masikio yangu ama naota? Ina maana mtoto kanielewa mwenyewe? Lakini kalijuaje jina langu? Bwana ipotelea mbali. Hii mbuzi kashafia kwa muuza supu.
hizi pesa mpelekee Mike akanunue simu.
Ah, samani. Akiniuliza nimetoa wapi hizi pesa nimwambiaje?
Mwambie kakupatia Shamsa.
Kumbe ndugu yangu una demu wa kishua, alafu usemi.
Demu wa kishua? Ni demu gani?
Sijitoa ufahamu bwana. Shika hela zako.
Hizi pesa umetoa wapi Chingi?
Kanipa demu wako Shamsa. Na ameniambia ukanunue simu.
Shika hizi pesa akampeleke mama hospitali. Kitakachojiri utanijulisha.
Mike, pesa zote zimetoa wapi?
Mimi ni mtoto wa kiume Walda. Haina haja ya kuniuliza maswali. Wewe mpeleke mama hospitali.
Nilikupa pesa ukanunue simu. Unaweza ukaniambia simu iko wapi?
Ndio nimetoka Kariakoo. Maduka yamefungwa. Kuna mgomo wa wafanyabiashara.
Kwa nini unaniongopea?